Umesikia? Amesema ataenda nalo mpaka kieleweke. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito. Oga Obinna, unataka ya nini Oga Obinna na wewe? Mimi napendeka kipindi chako nachekaga, lakini sasa Oga, mbona umeingia huko? Mnaambia vita inaendelea huko Uganda. Oga Obinna na Waganda unataka kuuana. Mtandao unawaka moto majirani. Oga Obinna amevamiwa. Waganda wanamkanyaga kama kumkanyaga kweli kweli. Naye pia ni nani? Si anakanyaga Waganda? Mama, mama, mama. Ogopa Mjaluo bwana. Ah, makofi kwetu. Nasemekana kwamba ngoja nijifiche, ngoja nijifiche. Unajua mambo ni mazito. Sichelewe kupata barua. Unajua Oga hachelewi kutupatia barua. Barua ya kutupeleka kotini. Na mambo ameyaleta mwenyewe. Ngoja tujifiche, haya mambo ni mazito. Hapana. Sasa nitajificha vipi na TV inaletea mambo? TV mbona unafanya ngori tena? What is going on? Thank you. Ngoja tujifiche guys. Mnasikia? Yo, mama yangu, mtacheka mfe. Ngoja kwanza, hata hii sauti sio mimi, sitaki maneno.
Hapa ja, ehe. Inasemekana kwamba baada ya Zari the Boss Lady kuachana na Shakibu yule Mganda, Oga Obinna ndo anamtaka Zari majirani. Ehe. Oga Obinna kwa sasa ndo anamtaka Zari, anakuambia lazima kieleweke. Waganda nao ni wakina nani? Wanamkujia huku wakimpepeta, naye pia anawapepeta, anawaambia sisi Wakenya ndo stopo. So msishangae hivi karibuni majirani kumwona ndugu yetu wa karibu, kijana wetu tunamwaminia sana, akiwa yuko South Africa kwenda kukutana na Zari. Na Zari ndo mambo yake bwana. Anapenda watu weusi weusi hivyo, kaladi kaladi namna hivyo, warefu warefu kidogo, yani watu kama ni kama mimi ambaye najua mambo, ni type yake kabisa. Sasa Oga Obinna, tafadhali sana, sisi wadanya ambao tumedakua tunajua kinachoendelea, usituangushe, usituangushe. Tuko nyuma yako na bendera ya kutoka East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda. Waganda kwanza hatuwataki, tuweke pembeni kwanza wahusiki kwa sababu wanakutukana. Sasa sisi tutakuja hapa, nitakuja na majirani wote huko, nimebeba Tanzania na Kenya juu, tutakusapoti mpaka wakung'oe meno. Na ukumbuke kwamba before ingia South Africa na mapenzi na Zari wetu, na we ni mtu wetu, hakikisha ujue South Africa hakuna amani. Watu wanapigana ngumi za meno, ngumi za migongo, yani kiujumla hawatutaki watu weusi huko, na wao wenyewe ni Waafrika na hawataki Waafrika wenzao. Sasa nenda umejipanga, nenda na mabodyguard wa kutosha. But naomba usituangushe kwenye hili swala. Naomba uhakikishe ule mwanamke umeweka kwenye mikono yako pa. Mengine tutafanya si wenyewe. Thank you, very important.
Kunaendaje? Mbona mnacheka? What is going on? Kinachowachekesha kitu gani? Kitu gani kinaendelea hapa? We, mnacheka nini? Nilikuwa sipo. What is going on? Msinishirikishe kwenye mambo yenu. Mimi nawaruka kiyesu Yesu kipetro Petero. Umenisikia hii sauti unaisikia ndio ulikuwa unasikia? Kuna sura yangu umeona mahali? Wewe usiniletee matatizo, mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito sana. Too much information. Usiniingize huko. Ala. Ndio hivyo. Anabenta. Anabenta naye ni nani? Si kidogo roho mtoke. Mlisikia kilichomtokea? Mlisikia kilichomtokea Anabenta? Kidogo unaambiwa alipiga makelele mpaka matiti Yakatoka ndani ya sidiria, yakajichomoza namna hii. Unaambia alikuwa anapiga pyasu pyasu pya. Ya mambo alikuwa ni pyasu pyasu. Niulize kulitokea kitu gani? Ameenda kumtembelea Tifidoli. Kufika kwa kina Tifidoli, guess what? Story, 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 story. Unaambiwa na Benta naye punguza punguza ndugu yangu. Unakula ugali mwingi. Ugali utakunenepesha na umekuwa mrembo nowadays. Sijui urembo umepata wapi ghafla. Lakini usiachie hapo hapo. Shikilia hapo hapo. Kama ni kilo 2 ulikuwa unakula, ongeza ule kilo 2.5 za ugali, uongeze na samaki kwa wingi. Mi napenda the way unavyo glow. Ehe. Nimependa the way unavyo glow. Rangi ni poa, kamwili ni poa, kashepu ni poa, too much information. Mi nimependa tu. Na napenda kukuona ukiifanya challenge ya siaka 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 siaka. Nitapendezewa zaidi nikiona mambo kama hayo. Labda au ni mapenzi ya Steve Nice yameshikana. Haujawahi kuwa mrembo kiasi hichi. Labda ni huyu Steve Nice ndo ameamua kufanya haya mambo, au labda ni hiyo mimba ambayo tunahisi uko nayo pia, hatuelewi. Natako umekuwa nalo. Natako pia unalo. Kidogo kidogo Hanabenta naye ni nani jirani? Si wakachukua mtoto wake wakamficha. Walivyomficha mtoto, Hanabenta alipiga makelele kama mwizi. Mtoto wako. Kuacha bila kukuingilia, bila kusahau kwamba mkumbuke kwamba yeye ni wa Mlambezi, wa Mnyonyezi, wa Mtombezi. Kwa hiyo if you know, you know what I mean exactly. Bila kusahau ndugu yetu Githaiga wa Chai ameamua kutuma salamu kwa Mutina kutokana na mambo mengi Mutina aliyoyafanya juzi. Inauma sana, inasikitisha. Githaiga, chukua mic. Mutina utakoma.
Babia Mutina anakuaga kama shetani shumereta, mkaona kama nachesa.
Ala.
Mutina, what is that you are celebrating? Ni nini hii inakufurahisha? Mutina, an accident happened. Mutina, mtoto wa wenyewe ako moshari. A person is mourning the baby. Mutina na Moses Kuria, is that even something to use? Is that even something to take advantage of? Mutina, what is that you're trying to celebrate? What? What? What is that? Kwani hata kama ni karoho, kwani roho yenyu ni ya karota zaidi ya you are not even karota. You are shumereta. You are Delila. You are combined. Unakaa Jezebel. What is that? Moses Kuria, you can even go to a group. Unaambia watu twende kasi. Nginya mutire thoni mukiri handu ngirigiri. Ati wakuja wakanyage Baby Top. Accidents happen. Who would want such a thing to happen? You coming with issues. Ujinga takataka, umeongezea chumvi za takataka. Which mother would want to cover the death of her own baby? Mwena kiongo kiega inyui. How do you feel, by the way? How do you feel? How do you feel? What kind of people? Nikki. Na hawa ndio wanaendaga kanisa hapo mbele. These are the mama kanisas. Kemwina ngoro cihana atia? What kind of a black widow are you? Okay, what is this?
Kanyaga.
What is this to celebrate? Kifo ni kitu ya kucelebrate, hata ni kitu ya kutakia hata adui yako.
Kanyaga.
Is that even something? Is it even, is there anybody who wants something like that to happen?
Kanyaga. No.
What is wrong with you? Hata mko sensitive. You're not even sensitive. You're pretending. Moses Kuria, you are a very big government. I don't know whatever Makachieva. You have it, Mutyabai's number. You have DCI, head of DCI. Anaitagwa nani? Uko na namba yake.
Hey.
I mean, what is wrong with you?
Naogopa.
Is this even, hata kama mnashukia Baby Top sana, is this something even to try and use? Is this something to try and use? Accidents happen. And if an accident happen, it is not for us to investigate. It is actually for the police to investigate. And you people are in government. And you know the protocols and everything. Stop coming with cooked stories. Please. You're even making police wakae wajinga. Just because you want to score political scores. Kinyana
Wewe unauliza Mutina ni nani? Sitaki kumtaja jina. Hata Githaiga mwenyewe aliogopa kumtaja jina. We, super we. Au ni wewe una wewe. Usitafute matatizo hii TikTok hii.
gĩkuũ kĩa mwana.
You people are black. You are a black widow. Wewe sijui ni nini. Wewe hata sisi umeleta. Guys, naweza mwita nini? Wale wachawi tunaonaga kwa movie za wazungu. Wale wanakuaga wachawi, wanakuaga wanafuatwa na magogo. You know. Na mtu akikuona pale mbele, hii weupe, if
Wanja Wanja, ndo mutina huyu.
somebody akikuangalia na macho ya kumanina, unakaa shetani. You are a very black woman, a very black heart. Shindwe pepo baya.
Baada ya hapo mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Peshi ajitokeza aka Madam Mavuzi Forex, ukipenda mwite kinyumenyume au kimbelembele, ajitokeza na kutuma ujumbe kwa watu ambao wanaitwa analyzer. Analyzer wote kaeni mkao wa mbele, Peshi ana ujumbe wenu, chukueni maiki.
Utabweka ubweke ubweke, ukimaliza uende ukaange sukuma wiki ukule ulale. And you cannot do anything. Utacharaza mpaka usiku uishe, utoboke, ukacharaze mpaka koo iishe, na ukimaliza you will go to sleep and I will still be here standing, tena living in first world country. Next week I'm catching flight. Like I want to be catching flights while you analyzing me. Look at yourself.
Ala.
Next week na nataka kucatch flight nifike place fulani while you analyzing me, living frustrated life. You analyzing me from morning until evening. And when you finish you go and sleep. Tena maybe you sleep hungry without eating.
Hey, kanyaga.
Sasa hiyo mimi naangalia ni gate gani nimemiss flight.
Eh?
You cannot shame the shameless.
Analyzer mpo?
Wacha tuweke ngoma ingine ndio tu nini.
Sogea, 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 sogea mbele, sogea. Mimi nimekaa hapa zangu nimetulia. I don't know what's going on. Kuna mtu wa karibu, nafikiri ni sister yake. Inasikitisha. Guys, kwa sasa mimi namuonea huruma huyu msichana, huyu Peshi. Niulize why namuonea huruma Peshi huyu. Mambo yote ambayo yamemrudia ni mambo aliwahi kuwafanyia watu. But hakuna mtu ambaye hana past, hakuna. Kila mtu ana mazuri yake na mabaya yake hapa. But nimekuja kuambiwa akili yake haisio nzuri, ni ka special, hayuko sawa. Mnaambia na meza dawa za nani, za bipolar. Na la kushangaza zaidi, eti hana marafiki. Marafiki zake wote walimkimbia, hata sisters wake, ndugu zake hawamwongeleshi, hata na mama yake eti hawaongei kabisa kabisa kabisa. Kiujumla, mkimuona anakuja kufungua leva na ikamuziki anacheza, anajiliwaza moyo wake, anacheka lakini moyo unavuja damu. So mkimuona mahali anacheza cheza, mumpatie tu mapenzi guys, msimuue. Ana watoto wadogo na walea. So mkimwendea hada, mkamwendea hada zaidi, mnataka jipige kitanzi. Huyu inasemekana kwa kamera anacheka cheka na kuonyesha namna ako strong. Akishafunga kamera unaambiwa anapiga mayowe kama mwizi. Unaambiwa mpaka mzungu wake ule bwanake hajui kinachoendelea, hajui kama bibi ameanikwa kwa mtandao. Unaambiwa anapiga makelele kama chizi, akisikia tupigie ambulance anatulia, tupigie ambulance anakuwa mzima. Unaambiwa anapitia magumu sana. So muweze kumpatia mapenzi kidogo, mumshikeshike, mumpatie mahaba. Maisha ni haya, lakini haya, hii pia iwe fundisho, iwe fundisho kwa watu wote ambao mnawakosea watu. Mwisho wa siku msisahau kwamba kuna kitu kinaitwa karma. Karma kwa Kiarabu inaitwa qadar, ni kitu kilichopangwa. Chochote unachomfanyia mwanadamu chini ya jua, kiwe kizuri kiwe kibaya, utalipa kwa gharama. Haiwezi, yani usitaki kujua utalipa lini, but utalipa. Utalipa chochote unachokifanya, utalipa. Ndio maana nakwambia Unabeba chuki si ya kwako. Tuishi kwa amani. Usimchukie ambaye hajakukosea. Maisha yaende nayo. Tuendelee na maisha haya haya. Maisha ni mafupi haya. Ukiishi 70 years, hapo ndo umeishi miaka mingi. Tofauti na hapo kaburini. Ya nini haya? Kiwe kizuri au kibaya utalipwa. Ukimtendea mtu wema pia utatendewa. Ukimtendea mtu ubaya pia utakurudia the same. Ndio hichi ambacho kinaendelea. Na kushangaza zaidi, Big Daddy naye sasa amezidisha. Big Daddy najua uko hapo unasikia. Mimi namtafuta Big Daddy kumuongelesha kama mwanaume, namwambia Big Daddy, sasa itakuwaje sasa, sumwache. Inachosha bwana. Umeshamwadhibu msichana, umeshamwanika kutosha, inatosha sasa, kwa sababu kadri unazidi kumwanika huyu mwanamke unawatia hasira wanawake pia wenzake. Kama ni fimbo ushamchapa already, acha maisha mengine yaendelee. Guess what? Guess what? Ameniambia Bosskhan, it will never happen. Sitowahi kumwacha Pesh. Nitahakikisha na mbuli mpaka naingia Sayuni au anirudie. Big Dada amesema atabuli Pesh mpaka amrudie, arudi kwenye mikono yake. Nikaambia kwa namfanyia hivi? Akaniambia Bosskhan, huyu mwanamke alikuwa anaingiza kitunguu na ndimu kwa mkundu. Mkundu umesafika. Kwa hiyo sasa basi alinifundisha mapenzi ya kinyume nyume. Na ndio maana mimi kuachana naye ni ngumu. Sijaona mwanamke yoyote hapa, yani huyu ndo niko naye hapa. Nikaambia unamkosea sana, unamkufuru Mungu. Unamkufuru Mungu, Big Daddy. Aliniambia kwanza usini advise kipenzi cha warembo. Nenda ka advise warembo, mimi uniache tu. Nitahakikisha na mbuli yeye mpaka kinaeleweka. Kwa hiyo majirani, mkiona Big Daddy popote na kanyaga Pesh, hiyo ndio ni kubwa. Eti kitendo cha Pesh kumpatia kamote mkundudhe na bila kunyoa mavuzi, hiyo Big Daddy ilimturn on na hajawahi, mboro yake haijawahi kuanguka tena, muda wote na kwa imesimama, na hataki kunyonga na video ambazo yuko nazo, anataka kitu fresh. Kitu fresh manake ampigie waanze tena upya. Yajayo yanafurahisha. Woto woto.
Oh, tupendane kiama.
Oh, thank you for yesterday. Thank you so much. Umeingia umechelewa, lakini nashukuru watu wengi sana. Asante pia. Hey. Joy. Thank you, Joy. God bless you. Thank you so much. Mwaniki. Mungu akubariki sana. Asante. Sasa namuuliza tena, mbona usikae na huyo bibi yako ambaye unasema ni msomi? One man army. Thank you so much, Team Tapas, for 1 million. I really appreciate it. Thank you so much. Thank you, bro. Thank you. Mimi namueleza sasa Big Daddy, si ubaki na baby mama wako. Akaniambia Mama Lydia amesha move on. Baada hawajaachana lakini kila mtu anaishi maisha yake. Nikamwambia sasa na Aluochi je? Unajua alichoniambia? Ameniambia Bosskhan, nina matatizo makubwa sana ya kudeti wenda wazimu. Nikamwambia una maana gani? Eti wewe unamwona na nini ako sawa kweli? Mimi naingia live kwangu sitting room, na yeye anaenda kwa jiko au anaingia kwa room na anapiga makelele the same napiga makelele mimi. Unaelewa jirani?
Unaelewa jirani? Eti huyu hayuko sawa. But nikiangalia kweli Aluoch ni kama zimeruka hivi. Hamsa Majinun anaongea Kiarabu, anaongea Kihindi, kidogo kidogo Kikamba, Kijaluo, yani haeleweki eleweki. Mimi si hata wagonjwa na watibu kiasi au wagonjwa na watibu kweli. Ni anafanya kweli, ni daktari. Ni daktari kweli guys, au ni maneno ya watu? Mimi sielewi. Nikamuuliza kwani mbona unasema? Akaniambia BK haiko sawa huyo. Na ndio maana kustiki na yeye kama niishi naye kama mke, ni ukweli baby mama na mheshimu, lakini kuishi naye kawaida itakuwa ngumu sana. Akaniambia mimi mwenyewe usiku nikilala saa zingine naongea Kiarabu najiuliza inakuwaje. Eti Big Daddy na Lochi wakilala usiku, eti sometimes huwa ananani, eti Alochi anaongea Kiarabu kwenye ndoto na anaongea gani kwenye ndoto, huwa anaota anaongea. Kana fil Yaman hakimu nasraniyu min alhabashi. Bigi bigi taal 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 bigi bigi majnun hamsa majnun. Big Daddy anaamka, unaambia anaamka muda huo, anabaki kuangalia, hapa nilioa kweli? Huu ni mzigo gani nilijiletea kwenye maisha? Nikitaji na kujiuliza hapa kweli nilioa au niliolewa, mbona sielewi? Unaambia ni Kiarabu kinaongeleka mwa hiyo nyumba usiku kucha, mpaka Big Daddy na hama room anaenda kulala kwa kiti mpaka kuna kucha asubuhi. But nachopenda kwa Aluoch, Big Daddy akipata matatizo ya aina yoyote, Aluoch huwa mstari wa mbele kusimamia mume wake. No matter ana uchizi kiasi gani, no matter ni ka special kiasi gani, but huyo madhe, huyo dem hujitokeza na kuja kusimama na Big Daddy. Makofi kwenye hilo. Haki mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Makofi kwake. Sogea kiti cha mbele. Sogea. Miss P, tuma hatimi namna. Mtume hatimi tafadhali. Hatimi zenu zimeanguka tafadhali. Tuma hatimi. Sogea nikupe kinachofuata. Hii story niliwahi kuwapa mkakataa kusikia. Kuna majina yakija hapa kwangu ukiandika tu umeblokiwa yani. Kuna jina ukiandika hapa kwa platform yangu nimekublock. Hivyo tu. Kuna jina ukiandika hapa nimekublock. Wasalamu. Sogea kiti cha mbele. Hey. Hey. Sijui nianzie wapi. But hii story niliwahi kuwapa, lakini sasa imejirudia tena. Big Dada ameingia. Alikuwa hapa na Sudo, alikuwa nasikia ndo amefanya tu amefurahi tu nione kwamba ndo ameingia, but alikuwa wewe. Kuna mtu anapitwa na chai kwa majirani, sio anacheka hapo. Anacheka, alikuwepo. Wewe hapa kwangu wote wanakuwepo. Pa TikTok nzima iko hapa inasikiliza. Unafikiri mchezo? Tunakunywa chai, tunakunywa, tunaenda na mdanye. Sasa Big Daddy aliposikia story yake imeisha, ndo amefurahi hapa sasa, akasema ngoja niende niko ndani yani. Sasa sogea tuendelee. Hii habari ni nzito sana. Kuna mwanamke mmoja alikuwa hapa TikTok. Niliwahi kuambia. Huyu mwanamke alikuwa anaitwa User 39. Alikuwa rafiki yake Chinedu mbaya mbovu. Katika urafiki wao wa hali na juu, akajitokeza mwanaume mmoja yuko hapa TikTok, mwizi muuza Blue Band. Ukitaja jina sipee watu attention. Ukiandika jina nimekublock. Ikiwa sijamtaja jina sitaki pia uandike. Muuza Blue Band na Omena akamvamia huyu mwanamke, alikuwa gifter mkubwa sana huyo dem. Ukiandika jina nikikublock sitaki kuja kunilaumu. Tumeelewana? Thank you. Muuza omena na Blue Band akamvamia yule mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa ni Sudo. But Ni anatuma gift kama mwenda wazimu na alikuwa na pesa. TikTok trend, let me block you until further notice. Lakini ngoja nikuhurumie, lakini ndio hivyo sasa. Kumanina hii kichwa kasa mpaka hizi za Sialo. Toka hapa. Sasa Sialo wamehusika vipi hapa sasa? Ah, pole, lakini haina pole hiyo. Umesikia jirani? Unaambiwa wewe user akafuatwa chini ya maji na nani? Na muuza Blue Band. Akamwambia nakupenda, wewe ni mzuri kuliko makende ya siafu, nitakupenda nikupe vya duniani vyote, niko na wewe hata ukifa kaburini tutaenda wote. Tangu lini mtu akifa anaenda na mwenzake kaburini? Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi eti BK nikifa tutaingia wote kaburi moja tufukiwe? Ndivyo alivyodanganywa. Mimi naye kublock mtu sio shida zangu. Mimi nikimkataza mtu kitu ukifanya nahisi unafikiri natania. Mimi sinaga joke. Sina jokes kwenye udanye. Nikikataza kitu kwenda nalo. Mwanamke akadanganywa, akadanganywa, alivyosikia kwamba eti akifa wataenda wote kaburini na muuza omena, si akakubali. Majirani, alimpelekea dola 40,000, 40K dollars, ambayo ni sawasawa na 4 millions of coins. Alivyompatia hizo pesa zote, wakawa wamekubaliana kwamba naye pia atafanya mambo yake, pia anamkujia. Na huku amemrubuni, amempigia video call. Na mkumbuke yeye ni Sudo, huyu dem ni Sudo, hakuna mtu anayemjua na anaogopa. Saa ngapi muuza Blue Band na omena asichukue video? Akaanza kumrekodi left right center, huku amemwingiza kwenye mapenzi ambayo hayapo. Saa ngapi wasiende kuoga wote? Mwanamke ana nywele za kuanguka huku, ana sauti ya kitoto, mwili wa kizamani. Saa ngapi asichukue weapons zote za kuja kutumiwa baadaye ya kumwangusha huyu dem? Alikuwa anaitwa User 39. Unaambiwa siku ya huyo demu inafika, muuza Blue Band aende pale. Blue Band alienda pale akana comment anacheka cheka. Unaambia depression ikamwingia huyo madhe. Madhe akawaka moto, akachanganikiwa, muuza Blue Band akatoroka. Mwisho wa siku anaondoka na pesa, akaanza kumwanika na zile picha. Kumbuka huyo mama ni Sudo, akaanza kumwanika left right center. Ule mama alitoroka, pesa zake zilienda na yeye mwenyewe pia, baada ya kugundua kwamba kuna picha yake kwenye mitandao tayari ameshaanikwa, kumbe alirekodiwa na muuza Blue Band. If ogopa binadamu sio wazuri, hata wale ambao wamekukaribia wanacheka na wewe sio watu wazuri hao. Cheka nao lakini usiwaamini. Haijaishia hapo. Muuza omena hakuishia hapo, alienda na mtaratara, akafocus, akakusanya wamama zaidi ya 200. Nikisema 200 hapo nimeongeza chumvi kidogo, kwa sababu 200 atawapata wapi? Left right center, you know what I mean exactly. Wote akaweka kwenye mfuko namna hii. Feeling. Thank you. God bless you, Philly. Baada ya kuwachukua, unaambiwa kana waelekeza, utaleta hivi, utafanya hivi. Wewe unaleta lioni 20, wewe utaleta lioni 10, wewe unaleta 40, wewe unaleta 50. Na wote lazima akili zao zote zimefiatuka unavyoambiwa. Akili zao wengi asilimia ni mushkila maregi ya specials. Special, hiyo hiyo. Kidogo kidogo mpaka yani unaambia mambo ni too much information. Nitawahadisia baadaye, nitakutajia jina nikimaliza. Kama wewe fuata udanye ninavyokuelekeza. Mimi si ndo nakuelekeza. Kuna wengi wanaelewa nachomaanisha hapa. Ni wewe ndo uelewe, kwa sababu sometimes unapiga mswaki bila kutumia dawa. Ndo mambo yanakukuta kama haya, unakuwa huelewi.
Ukipiga mswaki usiingie chooni na mswaki, weka Colgate kidogo, maisha yaendelee. Ndio maana una ugonjwa wa kusahau. Na ule samaki kwa wingi, karoti kwa wingi. Thank you. Unaambiwa muuza omena aliwaosha wale wamama, wengine walitoroka, wengine wakaanikwa, wengine too much information. Sasa basi, taarifa nyingine imejitokeza kwamba muuza Blue Band na omena amefikiwa tena. Story ni ile ile inajirudia kwa mara nyingine. Sikiliza kwa umakini taarifa nayo Paulina Paula.
Eh?
2023 alitumiwa pesa na nani? Alitumiwa pesa na Jaboma ya kusijui kusupply sijui ama ni omena ama ni nini. Hajai supply mpaka wa leo na alishalipa.
Huyo anayeongelewa hapo sasa, ambaye ametesa wamama hapa kwa hii TikTok, anaitwa Muza Blue Band aka sitaki kumpatia attention ya
Maheni. Maheni.
Ngai yule turamuoyo. Aro alimcharaza na hakukata, hakuongea, alinyamaza, walikuwa kwa box moja.
Ngai.
Pesa ya 2023 si ya hii 2026, 2023.
Yuko hapa.
Kai. We ndagũthaitha tareke ngwĩre kaũndũ ona njiguaga atĩ Empress arĩ wa JB arafu akamuiba.
Eh? Aha. Aha. Aha.
Hii na hii kuiba surely. Kwani kuna kamote in it? Ai?
Unamenyekaga atia? Anachukuanga gifter wako anampandisha kwa guest. Hiyo siku atamgift macoins mingi. Unaona? Na unajua hawa magifta maybe saa zingine mtu hajapata ka lion,
Akue glued hapo.
Aha.
hajai kula ka lion, alafu akuje huko kwa huyo Idingori, alafu Idingori atamgift hata anaweza mfikisha 100K coins. Si hapo ndio gift anaona hala. Mimi hapa kama na gift wa hizi coins zote, siwache nikae hapo.
Ndio huku kunaweza kuwa home.
So baada ya hapo hizo coins zenye amekugift hiyo siku nasikia ndio zinakuwa za mwisho.
Oh.
Sasa ni wewe utakuwa unafanya nini? Ni wewe sasa utakuwa unamgift. Wewe ushaiona ni nani?
Unarudisha zenye ulipewa.
Oh.
Ya sasa hivyo ndo kunaenda pingi, imagine.
Au ngoja kidogo, ngoja kidogo. Joel, tupe news. Tupe news. Hi.
We, huyu naye alipatikana guys. Huyu naye alipatikana. Wadau na wadau det wenye mnaingia saa hii breaking news. Najua iwahusu lakini ni vizuri tu tuwaambie. Ficheni magifters wenyu kwa mifuko. Idingori, akaunti yake ya Idingori iko live. Bosi inazunguka kila kona ya TikTok. Ni nani alitoa Pau Zero na Interstellar? Ni nani aligift Abigail Lion? Ni nani alitumia Pau Universe? Yaani Idingori iko kule live, bosi inatembea kutembea. Yaani bosi ni ya nchi kavu. Eh? Yaani guys, wacheni niwaambie wageni. Ya nchi kavu inatembea mpaka kwa platform, inaenda ina gift analyzer shiny balloon, inakaa pale kwa guest, inaanza kuangalia ni nani ana gift analyzers hugely. Huyu ni malebo mgani?
Ala, haya mambo ni mazito.
Guys, hii TikTok kuna malebo wawili.
Mumesikia habari hizo? Mumesikia mambo hayo? Sasa basi, amefata mama mmoja kwa inbox ndo amekuja kumwanika pia upya. Kaeni rada, too much information. Haya mambo ni mazito. Mambo ni mazito zaidi na zaidi na zaidi yani. Anyway, Big Daddy pia anasema hakusema kwamba hatomwacha Pesh. Big Daddy, niko na evidence, nimeona comment yako hapo. Si ulisema wewe? Sisemagi uongo. Wewe mwenyewe ulisema hutomwacha. Alikupatia tundu lisiloliwa. Si ndio ulisema? Sikiliza, si huyu hapa.
To know that nimesha move on, nisingililie relationship yenye nihusu. Why is this guy invested in this situation? Do you know he's the one who called cops because Pesh does not live in the US.
Secondly, mimi nitaongelelea Pesh mpaka siku ya mwisho.
Yeah, he's the one.
She started a fight and I'm not even doing it anymore.
Sasa
Guys, Cindy yuko online. Cindy sijui kama account imebaniwa.
umesikia? Amesema ataenda nalo mpaka kieleweke. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito. Oga Obinna, unataka ya nini Oga Obinna na wewe? Mimi napendeka kipindi chako nachekaga, lakini sasa Oga, mbona umeingia huko? Mnaambia vita inaendelea huko Uganda. Oga Obinna na Waganda unataka kuuana. Mtandao unawaka moto majirani. Oga Obinna amevamiwa. Waganda wanamkanyaga kama kumkanyaga kweli kweli. Naye pia ni nani? Si anakanyaga Waganda? Mama, mama, mama. Ogopa Mjaluo bwana. Ah, makofi kwetu. Nasemekana kwamba ngoja nijifiche, ngoja nijifiche. Unajua mambo ni mazito. Sichelewe kupata barua. Unajua Oga hachelewi kutupatia barua. Barua ya kutupeleka kotini. Na mambo ameyaleta mwenyewe. Ngoja tujifiche, haya mambo ni mazito. Hapana. Sasa nitajificha vipi na TV inaletea mambo? TV mbona unafanya ngori tena? What is going on? Thank you. Ngoja tujifiche guys. Mnasikia? Yo, mama yangu, mtacheka mfe. Ngoja kwanza, hata hii sauti sio mimi, sitaki maneno.
Hapa ja. Ehe. Inasemekana kwamba baada ya Zari the Boss Lady kuachana na Shakibu yule Mganda, Oga Obinna ndo anamtaka Zari majirani. Ehe. Oga Obinna kwa sasa ndo anamtaka Zari, anakuambia lazima kieleweke. Waganda nao ni wakina nani? Wanamkujia huku wakimpepeta, naye pia anawapepeta, anawaambia sisi Wakenya ndo stopo. So msishangae hivi karibuni majirani kumwona ndugu yetu wa karibu, kijana wetu tunamwaminia sana, akiwa yuko South Africa kwenda kukutana na Zari. Na Zari ndo mambo yake bwana. Anapenda watu weusi weusi hivyo, kaladi kaladi namna hivyo, warefu warefu kidogo, yani watu kama ni kama mimi ambaye najua mambo ni type yake kabisa. Sasa Oga Obinna, tafadhali sana, sisi wadanya ambao tumedakua tunajua kinachoendelea, usituangushe, usituangushe. Tuko nyuma yako na bendera ya kutoka East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda. Waganda kwanza hatuwataki, tuweke pembeni kwanza wahusiki, kwa sababu wanakutukana. Sasa sisi tutakuja hapa, nitakuja na majirani wote huko, nimebeba Tanzania na Kenya juu, tutakusapoti mpaka wakung'oe meno. Na ukumbuke kwamba before ingia South Africa na mapenzi na Zari wetu, na we ni mtu wetu, hakikisha ujue South Africa hakuna amani. Watu wanapigana ngumi za meno, ngumi za migongo, yani kiujumla hawatutaki watu weusi huko, na wao wenyewe ni Waafrika na hawataki Waafrika wenzao. Sasa nenda umejipanga, nenda na mabodyguard wa kutosha. But naomba usituangushe kwenye hili swala. Naomba uhakikishe ule mwanamke umeweka kwenye mikono yako pa. Mengine tutafanya sisi wenyewe. Thank you, very important.
Kunaendaje? Mbona mnacheka? What is going on? Kinachowachekesha kitu gani? Kitu gani kinaendelea hapa? We, mnacheka nini? Nilikuwa sipo. What is going on? Msinishirikishe kwenye mambo yenu. Mimi nawaruka kiyesu Yesu kipetro Petero. Umenisikia hii sauti unaisikia ndio ulikuwa unasikia? Kuna sura yangu umeona mahali? Wewe usiniletee matatizo, mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito sana. Too much information. Usiniingize huko. Ala. Ndio hivyo. Anabenta. Anabenta naye ni nani? Si kidogo roho mtoke. Mlisikia kilichomtokea? Eh?
Mlisikia kilichomtokea na Benta? Kidogo unaambiwa alipiga makelele mpaka matiti yakatoka ndani ya sidiria yakajichomoza namna hii. Unaambia alikuwa anapiga pyasu pyasu pyasu. Ya mambo alikuwa ni pyasu pyasu. Niulize kulitokea kitu gani? Ameenda kumtembelea Tifidoli. Kufika kwa kina Tifidoli, guess what? Story, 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 story. Unaambiwa na Benta naye punguza punguza ndugu yangu. Unakula ugali mwingi. Ugali utakunenepesha na umekuwa mrembo nowadays. Sijui urembo umepata wapi ghafla. Lakini usiachie hapo hapo. Shikilia hapo hapo. Kama ni kilo 2 ulikuwa unakula, ongeza ule kilo 2.5 za ugali, uongeze na samaki kwa wingi. Mi napenda the way unavyo glow. Ehe. Nimependa the way unavyo glow. Rangi ni poa, kamwili ni poa, kashepu ni poa, too much information. Mi nimependa tu. Na napenda kukuona ukiifanya challenge ya siaka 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 siaka. Nitapendezewa zaidi nikiona mambo kama hayo. Labda au ni mapenzi ya Steve Nice yameshikana. Haujawahi kuwa mrembo kiasi hichi. Labda ni huyu Steve Nice ndo ameamua kufanya haya mambo, au labda ni hiyo mimba ambayo tunahisi uko nayo pia hatuelewi. Natako umekuwa nalo. Natako pia unalo. Kidogo kidogo Hanabenta naye ni nani jirani? Si wakachukua mtoto wake wakamficha. Walivyomficha mtoto, Hanabenta alipiga makelele kama mwizi. Mtoto wangu! Kumbe anajua amemcheza. Kumbe alikuwa anajua eti Samiri ametuma watu waibe mtoto. Alijua Samiri amefanya mipango yake, mtoto achukuliwe. Hanabenta alipiga nduru majirani. Alipiga nduru, utafikiri amepigwa, amechomwa kisu cha moyo. Piga nduru hatari sana, piga makelele mpaka kwa mara ya kwanza aliruka mpaka nikaona matiti live live yanatoka kwenye bra yakajichomoza papo. Kwa hasira, mishipa imempanda, amekuwa waredi. Nikasema we, haya mambo ni mazito. Mambo ni mazito. Kumbe wenzake na yeye wamemfanyia prank kumwangalia, je, inakuwaje? Kidogo afenti na ugali kilo 2 alikuwa amekula kwa kinatifi, kidogo atapiki. Ni Mungu na maombi. Ni Mungu na maombi jirani. Ni Mungu na maombi. Unaambiwa alipitia magumu. Ghafla acha harishe, acha harishe, acha harishe, prututututu, prututututu. Wanamuuliza ni kitu gani? Eti mlilifanya kitu mbaya sana. Mnataka mshono wangu, CS yangu ipasuke tena upya. Unajua mtoto wangu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Unaambiwa aliacha kilo 7 za kuharisha kwa hiyo choo cha kinatifi hapo. Kwa namna walivyomtetemesha. Unaambiwa ukitaka kumtetemesha Hanabenta, wewe gusa mtoto wake. Ndo kilichotokea hapo juzi. Mambo yalikuwa ni mazito. Mambo yalikuwa too much information. Ukitaka kujua zaidi kinachoendelea, unafikiri nakutania, sikia.
Hana, wacha nikwambie, wacha.
Chief, aki hapana. Hebu naikara hau. Huyu hata mwenye amefika mtoto hata mimi sijai kuwa best yake hata jojo kuna anachukua mtoto wangu kama nani?
Tutulie.
Anachukua mtoto wangu kama nani? She's not my friend.
Tutulie.
Mwambie nipatie mtoto si.
Sasa tutulie.
Mwambie nipatie mtoto simu ama nitapiga nduru kwa hii nyumba.
Ai, piga, tupige. Piga nipige.
Mwambie nipatie mtoto ama nitapiga nduru kwa hii nyumba.
Piga nduru, sikupe piga nduru Hana. Hana, piga nduru.
Chief.
Nimekwambia mtoto either ukae hapa hadi saa 1.
Anaenda kumkata aje ametoka kitaka hajaoga hujui kwenye ametoka. Mtoto ashikangu ovyo ovyo, mtu lazima hata akue careful.
Hana. Hana. Hana.
Tifidoli, pranki za namna hii usirudie tena. Pranki ya mama na mtoto usiwerudia, itakuletea matatizo. Msema kweli, mpenzi wa Mungu. Huyu mtoto sitaki kurudia mengi, unajua history ya huyo mtoto na kinachoendelea. Mtakuja kuuana bure na mambo yenu ya prank. Mtakuja kuuana kwa pressure. Unajua mtu anaweza kapata paralyze ghafla bin vum, unajua ni mchezo mchezo. Uchungu wa mwana aujuae ni mama. Niko hapa. Prank ni nzuri, lakini angalia unafanya prank ya aina gani na mtu ni wa design gani.
Huyu ana bado hivi hamjuagi ana ni mgonjwa, anakuwaga na pressure ya kushuka tangu azae huyu mtoto hajatulia tulia vizuri. Hamjui kwamba aliwahi kupata inaitwa nini, brain nani what? Pregnant what hiyo, na mwaka haujaisha. Then mnamletea mambo kama haya. Mnataka tusikize nyimbo zingine postmortem si pregnant hiyo, depression hiyo. Mtakuja kuuana. Mtakuja kuuana. Na wewe nani? Wewe unaitwa nani wewe? Wewe. Airbus. Nilijuzi nilikuambia usinitaje. Sasa nimepata recording mahali ukinitaja. Haki dunia na mambo mengi majirani. Ngoja niwaambie kitu. Kuna huyu mtu anaitwa Airbus. Anaitwa ni Airbus sijui. Kwa nini sitaka hata kukuzungumzia, I don't know why. Mimi nimekaa zangu hivi from nowhere. Mimi nasikia drama zinaendelea. Unajua drama za watu ambazo hazinisaidii huwa siziingilii. AKA Malebo. Mimi naamini ni mtu mzuri lakini mimi siongeagi na yeye. Ameenda mahali kupanda kwa platform. Anaambia watu eti mimi na BK ni marafiki. Tunaongea sana. Ni jirani yangu. Mpaka kaambia watu eti mimi ni dereva Uber. Akisi mko na maneno ya TikTok. Wewe mama unanijulia wapi? Wewe unaishi Ulaya, mimi naishi Afrika. Wapi na wapi? Ati mimi ni dereva Uber tena. Big Daddy akiwa dereva Uber ina maana wanaume wote ambao kwa TikTok ni madereva Uber. Si mko na maneno? Mbona unanipa cheo kikubwa? Kazi yangu ni kufagia barabara na kuuza figo za watu na kupika chapati. Uber nimepata gari saa ngapi? Eh? Haya mambo si ni mazito haya. Haya mambo ni mazito. Jamani, hii attention ambayo kumepewa na kina ambao mko nayo huko si inatosha? Mbona mnaniingiza kwenye drama zenu na mimi sijui. Mimi siongei na watu hiyo inbox hiyo ambayo mnazungumziaga. Simtulie. Malebo hajaishia hapo sasa. Hapa ndo patamu. Sasa Malebo naye ni nani? Aki huyu mama huyu, tumwache tu tucheke. Sasa tutafanyaje? Akafunga safari, akaenda kwa jamaa mmoja ambaye namjua. Ni gift hapa TikTok. Ako level 36. Akamfuata akamwambia, kujitambulisha kwake sasa. Alijitambulisha ni moderator wa Bosskhan. Kwanza alijiita Queen. Yeye anaitwa Queen na mimi ni moderator wa Bosskhan. Bosskhan si unamjua? Jamaa akamwambia namjua, hey, mimi ndo moderator wake. Nikasema ala. Jamaa akamwambia, wewe ni moderator wa BK. Oh, okay, that's good. Wakaanza kutongozana. Wakati huyu huyu Malebo huyu huyu. Wakatongozana, wakatongozana, wakatongozana. Kidogo kidogo. Mimi naye ni nani? Nimekaa hivi napata message. Uko na moderator anaitwa Queen hapo. Ni rafiki yangu sana, nampenda sana. Lakini nimetokea kumpenda. Nikamwambia mimi sina moderator ambaye anaitwa Queen. Sijawahi kuwa na moderator anaitwa Queen. Akaniambia haiwezekani. Ameniambia wewe ni moderator wa, yani wewe ni, nikaambia hapana. Kumbe watu wanasafiria nyota bwana. Kumbe anajisafishia rada ya mapenzi kupitia jina langu na mimi sijui. Mimi sasa sikuwa naelewa kinachoendelea, nikamruka kiyesu Yesu. Kidogo kidogo leo nakaa chini kumuuliza yule jamaa, mumeendeleaje na mapenzi? Akanambia hapana, nimegundua akili haiko sawa. Nikamwambia la, akili haiko sawa tena. Akili haiko sawa, kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo mmeachana? Tumeachana. So hapa TikTok kuna maneno sana hapa. Chunga. Kuna ile nyimbo inaitwa nini? Mdomo iliponza kichwa. Na huyu msichana mwingine, huyu Queen KK ambaye alikuwa demu wa Smile Prince. Ni moderator wa Big Daddy, lakini sasa wananisingizia mimi huko kwenye mambo yao. Anyway, siwezi muongelea vibaya. Aliwahi kunigift hapa juzi, alinipatia inaitwa nini, Future City.
So ndio maana nasema chochote atakachokifanya mimi ukinigift, hata ukienda kusema tumenyonga, mimi nitasema yes, nitakusupport mpaka kieleweke. Mimi naye ni nani? Kwani nakufa? Hata akisema tulitombana jana, nakwambia ni ukweli kabisa. Lazima tuheshimu watu. No matter wanafanya mambo gani huko nje, lakini as long as wanafanya mambo yao, lakini pia wanakukumbuka kwamba lazima tuende kwa kipenzi cha warembo tukacheze na nani kidogo. Sisi na kina nani tukatae. Tumpigie kwanza makofi tafadhali. Mumpigie Malebo makofi tafadhali. Thank you. Makofi kwake before. Basi makofi kwako. Thank you. Mbona mnacheka? Ndo dunia. Weka ukiendelea kutoatoa macho hapo. Thank you. Asanteni kwa makofi. Mmempigia makofi sana. Hiyo klasi inaisha saa ngapi? Inakaribia kuisha, usijali. Kama unakaribia kwenda kulala, tutaendelea. Queen KK. Ni nini tena? Aki angalia namna eti nagusa hivi nataka kuangalia comment ya mtu ameniambia sio KK sio baji ishafika. Na click najikuta nimejitumia hand kumani na hii. Kidogo ni kublock, kuna bahati. Guys, inasemekana kwamba huyo msichana Queen K, Queen nani? Queen KK. Huyo Queen KK. Inasemekana. Hata sijui imetokea wapi. Hizi stories zimenifuata leo kwa inbox. Nimekaa zangu hivi tu na mind my business. Nimetuliza nyege, tarimbo imetulia, sina mambo mengi, nikafatwa. Udanye ikaja. Na udanye haikuja hivyo hivyo, ilikuja na baadhi ya evidence ya screenshot. Eti ndio maana yule aliyopigwa na stima zikampasua mikono hadi shingo, eti tangu walipoachana tu anapitia magumu, hajawahi kutulia inavyosemekana. Eti na reason Miss KK aliwahi kuongelesha rafiki yake wa karibu kwamba nikitoka kwenye maisha ya huyu jamaa hatowahi kubaki the same, atahangaika mpaka anaingia kaburini, au labda aje anipigie magoti aniombe msamaha. Sima God, thank you so much for the money gun. God bless you. Eti au aje anipigie magoti. Tofauti na hapo atapitia magumu mpaka magumu kweli. Nimepewa screenshot. Ndio nikasema ala, juzi huyu Prince akiwa hospitali alisema kwamba kuna vitu alifanyiwa, eti ni vitu si vya kawaida, eti haiwezekani, eti ghafla binvu maisha yake yamebadilika. Alikuwa na TV ameuza, kitanda ameuza, nyege zimeenda, hata mboro haisimami, unaambiwa sometimes, na nyege aliondoka nazo. Yani kiujumla mambo ni too much information tangu aachane na huyu. Na akiamua kujikuamua, unaambiwa depression inataka kumuua. Taarifa za chini ya maji zinasemekana kwamba hayuko sawa, ni mbaya. But mimi naye siwezi kumwaccuse moja kwa moja Miss Keke kwamba ni siwezi kumwaccuse kwamba nikubalishe kwamba ni moja kwa hivyo.
Hivyo. Siwezi. Nataka tufuatilie wadanye, tufuatilie story vizuri kwa ukaribu sana. Nimewatuma na mimi kazi, na mimi nikiendelea kutafuta hii kazi vizuri. Na ndakutafuta hii udanye vizuri, nijue left, right, center, na nyinyi pia fanyeni kazi yenu, tugundue ukweli ni gani. Tujiulize kwanza maswali. Hawa wawili wakiwa pamoja, maisha yao yalikuwa vipi? Na baada ya wao kuachana, ni kitu gani kinaendelea mpaka sasa? Na tatizo ni nini? Hiyo ni homework ambao mko nayo wadanye, na mimi niko na ya kwangu hapa. Nafuatilia chini ya maji. Msiende na njia ya matusi, mwende kwa amani. Kwa sababu ukienda njia na matusi utashindwa kupata udanye vizuri. Lakini ukienda kwa amani utapata udaku vizuri, yote utaipata. Unajua siku zote ukitaka kupata udanye usitumie hasira. Nyie hamuelewi. Unajifanyaga pande mwema pande mnafiki, unavuruta. But sijui kama kinachoongeleka ni ukweli. Mi naenda kufanya kinachoitwa investigation kwa kizungu. Msimpige mawe, msimtukane. But hizi allegations zinazoongelewa, ukweli ni upi? Ukweli ni upi? Na juzi mi nilimuuliza hapa, akanambia ameenda mpaka kumtembelea huyo kijana. Ameenda kumtembelea hospitali, eti wakamzuia kuingia hospitali, walimkataza. Na leo asubuhi Prince anatuambia eti watu wote mnakaribishwa eti kuja hapa kututaza. Sasa nikajiuliza, mbona huyu amekatazwa kuingia na mbona wengine wanakaribishwa kuja? Kuna kitu hakiko sawa hapa wadaku. Kwa nini Miss KK ameenda kumtembelea Prince wakamkataza kuingia? Eti hairuhusiwi? Na Prince leo anaingia, anasema anaingia, anatuambia kwamba watu wote wanaruhusiwa. Shida ni gani hapa? Wadaku mjitokeze tufanye homework, lakini sitaki vita. Msipigane vita na msitukane na watu. Muishi kwa watu na amani na upendo. Tunataka tujue ukweli ni upi. Yawezekana pia anasingiziwa. Hii ni dunia guys. Yawezekana pia anasemewa uongo, labda kwa sababu wameshaachana. Yote yanawezekana chini ya jua. Ndio maana kuambia ukitafuta udanye nenda taratibu. Yawezekana kwa sababu wote ni madia X. Huyu ni X na huyu ni X. Prince na huyu walishaachana already. Then kuna kitu ambacho watu wakiachana kinatengenezwa kama chuki ya kuja kupigana vita baadaye. Pia wasitumie njia watu wa upande wa Prince wasitumie njia kuja kupambanua mambo au kuboronga mambo kuja kumpiga vita msichana. Tumeelewana? Sababu yote inawezekana. Wana uwezo. Ni nani ananitusi? Mnirekodie, mabloga si wapo. Anayenitusi na energy yake niko nayo. Mimi situkani mtu hapa na sina muda wa matusi mimi. Nirekodie tafadhali, uliopo kwa rekodi tu. Thank you, very important. Focus. Kazi yetu ni tuna focus. Thank you. Na yeyote ambaye anaandika wanakutusi, peleka Shakahola. Sikukutuma uniletee habari yoyote kuhusu kinachoendelea, kwa sababu wewe akili yako imejaa negativity, na mimi siwezi kuanza kupayuka kichwa na kuanza kupigana vita na sina evidence. Ina maana wewe ni adui. Pelekwa Shakahola moja kwa moja. Peleka Shakahola, moderator, fanya kazi vizuri. Yoyote ambaye anakukuta umetulia, unaenda na mtaratara, anakuletea negativity, huyo sio mtu mzuri. Always. Karo, habari yako? Abujubuju, uko poa? Thank you.
Unasikia jirani? Ndio nilikuwa nazungumzia hapa. Isiwe kuwa ni fitina inatengenezwa. Karo, unafurahi mara kumi kumi. Nimesha kuona, nimekusalimia mpaka hata hujanisalimia. Hebu nitumie hatimi tafadhali. Yeah, thank you, very important. Unaona jirani, isiyokuwa ni fitina ambayo inatengenezwa na Team Prince, wanaitengeneza kuja kumpiga vita msichana. Hawa wawili wote ni wadogo. Prince ni mdogo na huyu Keke ni mdogo. Tunaelewana? So yetu ni macho, tufuatilie vizuri. Au labda kuna mambo ambayo kijana aliwahi kuyafanya ambayo unajua matatizo yote ambayo yapo kwenye maisha yetu. Kenny, toka hapo. Takupiga. Matatizo yote ambayo yanatufika kwenye maisha yetu sometimes inakuwa ni karma. Thank you Karo, thank you so much. But huyu kijana anapitia magumu, anawahitaji mjitokeze mumsaidie. Anawahitaji, si bure, anapitia magumu. Thank you, thank you so much. Narudia tena, huyu kijana anapitia magumu kidogo, anavamiwa ndani, lakini ile ndani, lakini tatizo lake naye pia ana machenga chenga mengi. Kuna kipindi hapa katikati before apigwe na stima ya umeme imkate makende, alitudanganya kwamba polisi wameingia ndani kwake wakamnyonga, na huku akiwa kwa kamera, kumbe ni mpango alikuwa amepanga. Sikupenda hiyo kitu. Hiyo nayo, unajua mara nyingi haya maprank ambayo mnayafanya mkijua mna brainwash watu akili, mwisho wa siku mkija kuomba msaada watu watashindwa kuwasaidia kwa sababu tutajua ni masinema yenu, ni mapicha picha yenu ambayo mmezoea kufanya. Thank you Carol. God bless you my darling. Narudia tena, haya masinema sinema ambayo mna act, mwisho wa siku ndio maana mnashindwa kuja kusaidiwa kwa sababu tutasema ni yale mambo yao. Msema kweli mpenzi wa Mungu, tunashindwa kujua tofauti ya ukweli ni upi na uongo ni upi. Kamera ilikuwa on kiasi hichi, kidogo kidogo tukasikia tu eti polisi wameingia ndani, DCI gani, eti ma DCI 7 eti wanaingia ndani wakaanza kumpiga, sijui kumfanyeje. Kidogo kidogo China nifuata inbox na kunieleza kwamba BK ni kipindi kinaendelea. Na baadaye ilikuwa ni njia ya kuja kuchangisha baada ya watu kushindwa kumchangia. Kuna njia ya kuwaongelesha watu vizuri bila kutumia mapicha picha makuzunguka zunguka ili uweze kuchangiwa. Ongea na watu vizuri, una platform kubwa, fungua, ongea na watu, watu wa kuchangia. Usilete masinema. Hiyo ndio inasababisha mwisho wa siku tunashindwa kujua ukweli na uongo ni upi. Mimi nafuatilia issue chini ya maji, naambiwa kabisa haya ni mapicha, ni masinema. Nikapewa mpaka evidence kwa karatasi. Nikasema ala, na jioni yake nikaizungumzia. Baada ya kuizungumzia, kijana alinifuata inbox, alikuwa anahitaji mchango. Na mimi sina muda wa kufanya michango this time around. Michango kila mtu afanye kwa platform yake. But kusema tu ukweli, mambo mengine kijana anapitia magumu. Kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yake. Hiyo nao lazima tuambizane. Msisubiri mpaka kijana afe, aage dunia ndio mjitokeze kuonyesha mapenzi. Kama una uwezo wa kumsaidia na wewe ni fani wake wa huyo kijana anaitwa Prince, tafadhali muda ni sasa uweze kumfikia. Ni wa kwetu. Pini ile namba BK. Namba yangu kwani sinajulikana? Namba yangu ni kawaida. Namba yangu ni sawasawa unasoma hesabu za watoto 1 2 3 4 5. Yaani ni 0 1 1 2 3 4 5 0 96 0 1 1 2 3 4 5 0 96. Ndio hiyo hapo inapitishwa hapo. Jina ni Janet Janet Rotich. Ndio hiyo hapo imepita. Namba rahisi ni kama na kunywa maji hivi. Ni kama na kunywa maji. Namba ni rahisi mno. Namba yenyewe iko wapi? Simu hii hapa. Sasa angalia huyu. Eti hi baby. Sasa wewe unatajiwa namba tu haraka unakuja. Hiyo namba situmii kwa WhatsApp eti nakuja kusoma message. Eti hi baby ni nani sasa? Nani baby wako saizi? Peleka Shakahola huyu. Kuja kuandika maneno ya ajabu hapa. Tunaita namba, wameita namba yangu, wewe unaita namba yako nyingine. Ulundi. Wewe unaniandikia hi baby ni nini? Wewe achana mimi wewe. Mambo ya baby ya nini saizi? Tunapitia magumu. Wewe ni mkale sasa. Sisi mimi ndo Kipruto. Mimi ndo Kipruto. Unauliza tena. Mimi ni mkale original. Kwenye two term nipo na one term nipo. Sasa utajua mwenyewe utakapochagua. Thank you very important. Makofi. Akidudina. Mungu atusamehe. Hii TikTok ina maneno sana. Haki, unaweza ukafa unajiangalia tu. Ngoja tu focus kidogo. Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi guys? Yaani kumpenda BK ni lazima, haki tena. Ndo hicho nilichokuwa nawaambia. Anahitaji msaada. Miss KK, anaitwa Queen KK, popote ulipo, nina ushauri kutoka kwako. Kuna kitu nataka unisaidie. Ninakuomba tu. Kama uko hapa unanisikiliza, kuna kitu nataka unisaidie. Na hichi kitu ni hiki hapa. Before niende kwa malimbuzi. Hichi kitu ni hiki hapa. Naomba unisaidie. Kumbuka wema wote. Kumbuka mazuri ambayo mliwahi kuishi na huyu jamaa. Najua binadamu hukosana, binadamu hupatana na binadamu huachana. Ni kawaida kwenye maisha. But nahitaji kitu kimoja kutoka kwako. Huyu kijana bado hajahili na wewe. Nataka kitu kimoja. Kama inawezekana kwa muda huu ambao anapitia magumu, please show up. Kivyo vyote vile, show up kwenye maisha yake. Yawezekana upo kwenye mahusiano mengine, upo na mpenzi mwingine, una maisha mengine, please show up kwenye maisha ya huyu kijana kivyovyote vile. Ana depression inamsumbua. Uwepo wako karibu na yeye itamsaidia sana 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 sana. I have the reason why na kuambia maneno haya hapa. Naitwa Prophet Khan. Tafadhali, if you can, just do it. Maisha ni mafupi sana. Hatutaki kuja kusikia baadaye mtu ameaga dunia tunaanza kulia na kupiga makelele. Just tusaidie kwa upande wako. Mimi nimekuomba tu. Kama kipenzi cha warembo, ninakuomba tafadhali. Jaribu kushow up kwenye maisha ya huyu kijana kwa sasa akiwa anapitia magumu. Anahitaji ukaribu na wewe no matter what. Yani jaribu wewe kivyovyote vile. Sasa nyiwe ambao mmechukua hii namba, mmechukua namba kunitumia message au mmechukua namba ni M-Pesa mnanitumia? Ona huyu sasa. Eti BK, BK please nisaidie followers nibaie watu unga. Hiyo kazi fanyia kwa Cindy. Peleka, nenda kwa Cindy baby ugawe watu unga upate followers. Mimi watu wangu huwapea unga peke yangu na nimeshapanga siku ya kuwapea unga. Thank you very important. Platform yangu si ya design hiyo. Kumbuka hapa ni VIP na tunaheshimu watu. Thank you very important. Na ukitaka followers, nina uwezo wa kukupea bure bila kuingia na kunishawishi na mambo ya kupeana unga. Tafadhali. Na always napeanaga bure nikiamua tu. Na kupea tu bure. Yeah.
Co-host KK. Kwani yuko live? Kama yuko live itakuwa vizuri nimwambie kitu kimoyoni tu kama binadamu yani. Really? Ako live? Anaitwa okay. Ni Queen ya? Eh. Username, ngoja, wait a moment. Queen. Let me see. Huyu hapa. Oh, no, ana nani? Hey, ana nani? Ana restriction. Ana restriction lakini na uwezo wa kuendelea. Kuna restriction. Sijui we msichana, ni matiti umeonyeshana au ni kitu gani? TikTok imenionyesha moja kwa moja. TikTok inanionyesha una bonge moja la restriction. Lakini ngoja nikulete hivyo hivyo. Lazima imenipea warning before nikulete. Na unaambia umeonyesha kitu gani? Mbona una restriction kubwa hivyo? Umefanya nini?
TikTok imeona viatu. Imeona brand ya viatu ikanirist.
Ukiingia live unataka kufanya brand, una hang sana.
Na hang. Ebu acha ni hotspot na hizo ndogo.
Jirani, na haya macho ulivyoyatengeneza utatumaliza.
Sasa niko sawa?
Uko sawa kwa sasa, uko tu sawa. We umejibrandi mpaka macho. Unaniona?
Nakuona. Hai. Ambia watu wako wakuja kunisupport, nauza viatu. Ambia watu wako wanisupport, nauza viatu.
Before ya
Nauza bonnets kama hizi nimevaa
hiyo, wewe utajitangaza baadaye, subiri kidogo, kuna mambo ya msingi yanaendelea.
na viatu. Hapana, before tuendelee.
Kuna kitu nataka nikufundishe, ndio maana umepewa restriction. Ukiingia live kama unakuja kufanya biashara kama hivyo, huku chini kwenye settings kuna mahali kwenye settings, ukiingia settings, ukishaingia live kuna ile sehemu unaeka, kuna sehemu kuna AI generate, unaiona hiyo AI.
Oh.
Ukitoka kwenye AI unaleta hauweki content disclosure, hauweki ambayo itakuletea your own brand na brand content ambazo lazima uzitiki zote mbili uconfirm.
Naikanga lakini bado inanifanyianga hivyo.
So ukiconfirm, mwisho wa siku TikTok inakuelewa kwamba hiyo biashara ni ya kwako na hiyo brand ni ya kwako, yani kila kitu hawakupati restriction. Kwa sasa hauwezi ukafanya hivyo ikiwa tayari umeshaingia live. Yani unaingiaga live hivi ndio unaweka
Hii disclosure niweke on. Niweke on hii disclosure.
zote mbili, ziko mbili, kuna ya juu na ya chini.
So niweke inakuuliza own brand ama branded content.
Unaekaga zote. Kwa sasa itakubali moja kwa sababu already uko live. Jaribu zote mbili, but itakubali moja, but lazima uzitumie zote mbili.
Nakubali.
Na mbona watu wangu wanasema umewatusi?
Akiwa kwambia nimewatusi nini? Nimefanya? Waulize kama mimi nimewatusi mimi, waulize. Mimi sijatusi mtu. Mimi nimekuwa hapa nikiuza viatu na bonnet.
Okay, so umeshaielewa. So always huwa unaweka hizo mbili, so hata ukionyesha hizo viatu na mabrandi tofauti hautakuwa unapata hiyo restriction.
Oh, thank you.
Okay, so kuna jambo ambalo jana, eti jana ulitutusi saa ngapi? Unasema jana ulitutusi.
Hao ni waongo. Mimi sijatusi mtu.
No, kama kweli wewe niambie ukweli.
Sijatusi mtu mimi.
Anyway, sipo kwa ajili ya negativity, tu focus kilichotuleta. Nilikuwa nataka kukuomba kitu. Mpenzi wako wa zamani anapitia magumu sana. Najua ulisha move on, una maisha yako mengine. Ana depression inamsumbua na anakuhitaji no matter what. Inawezekana hakuhitaji kimapenzi, lakini anahitaji kwa sasa ukaribu wako.
Karibu wangu waje.
Hivyo vyote vile.